Alama 12 mpaka sasa.
Jumamosi.
Alama 12
Wakiwa na mchezo mmoja.
Tofauti hiyo.
na mchezo mmoja.
Kwa hiyo ndio kifanya mchezo wao mmoja washinde, maana yake bado alama 9.
9.
Alama 9. Sasa
Yaani 9 katika mechi ambazo mtu amebaki na mechi 7 sijui.
Na umwangalie mtu mwenyewe ni
mechi 8 zimebaki.
Mechi 8 na unamwangalia anaenda kukutana na nani, kwa sababu vigogo wote kashawamaliza.
nani.
Mechi zimebaki 7.
Ehe.
Kimahesabu na kwa performance ya hizi timu mbili, unaona kabisa biashara ya Simba ishakuwa ngumu season hii. Kwa ajili Simba kudrop alama sio tu dhidi ya Azam na Young Africans. Hivi sasa Simba hata akicheza labda sio mechi na Dodoma hapo, ni ngumu yani kuwa na ule uhakika kwamba Simba ataenda kuvuna alama. Kwa ajili season hii Simba hawajashinda dhidi ya Mashujaa, hawajashinda dhidi ya Prison, wamepata tabu dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo hata hii ratiba ambayo wamebaki nayo Simba sio rahisi tena. Yaani kwa hii performance ya Simba ambayo wanajiweka uwanjani, hakuna mechi rahisi kwao.
Na hajamalizana na Azam eh?
Ndio kiporo chenye hicho.
Hajamalizana na Azam pia.
Poro hicho.
Kwa hiyo unaweza kuona mazingira ambayo wapo Simba. Unajua Young Africans, Yanga kuna timu akicheza nazo Dodoma, sijui Mtibwa, Mashujaa. Yaani kabisa mazingira ya hizo timu ni magumu, na hata kuanalyze kwamba sijui Mtibwa, Mashujaa ataenda kupata dhidi ya Young Africans ushindi matokeo yoyote ni ngumu sana yani kuweka hayo mazingira. Lakini kwa Simba hata akiwa anacheza labda na timu kama Mashujaa, timu kama Ihefu, unaona kabisa ipo possibility ya Simba kudrop hapo alama. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, biashara ya Simba kwa hapa ilipofikia ishakuwa ngumu mno.
Na Simba michezo amebakiza Jumanne dhidi ya Dodoma Jiji ambao atakuwa ugenini, na inasemekana hii mechi
Simba atakuwa ugeni Dodoma.
Yes.
Inasemekana hiyo mechi inaweza
Kwa sababu unajua Simba tuna taarifa nyingine kuhusiana na michuano ya Muungano.
inaweza
Muungano dhidi ya
Yes.
Simba wamecheza hii mechi ya dabi kwa dakika 15 tu.
kweli.
Dakika 15 tu Simba ndo wamecheza mechi ya dabi. Baada ya hapo hawajacheza tena mechi. Ukiacha sasa masuala sijui ya mfumo, system, natakiwa mjipange hivi, lakini kuna vitu uwanjani ukifanya kwa usahihi upo kwenye nafasi ya kushinda mechi yako.
Ndio, sahihi.
Weka pressure kwenye mpira. Mforce mpinzani wako wa make mistake. Pass ule mpira vizuri. Shinda mipambano yako ya mchezaji mmoja mmoja. Simba ndani ya dakika 15 walifanya hivyo vitu kwa usahihi sana. Walikuwa wanaupasi mpira vizuri, wanaweka pressure kwenye mpira, wanawaforce Young Africans wa make mistake. Na ndio maana kwenye chance mbili ambazo Simba alizipata ndani ya dakika zile 15, ipo chance moja ambayo Simba aliwalazimisha Yanga kufanya makosa. Kwenye nafikiri ni kwenye ule mpira wa shuti ambalo nani ule Kanuti alikosa. Ni nani ndo ambaye alifanya lile kosa? Mzize, nani huyu? Max.
Max.
Mpira wa kichwa aliukosea.
Ya alikosea.
aliupia vibaya.
Yes. Simba wakatumia lile kosa wakapata ile chance. Kwa hiyo ndani ya dakika 10 15 Simba alikuwa anacheza kweli mechi ya dabi, lakini baada ya pale wakaacha kabisa kucheza ile mechi. Na hata ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, ghafla ilikuwa inaonekana imeshuka maradufu na jinsi ambavyo walikuwa wanacheza ile mechi ndani ya dakika 10. Ngoma kutolewa dakika 57 sio kwa bahati mbaya, na hakutolewa kwa ajili ya tactical exchange. Yani hakutolewa kwa ajili ya mbinu ya kiufundi. Alitolewa kwa ajili alikuwa hafanyi kila kitu sahihi, sio kitu kimoja.
Oh.
Sio, yani ingekuwa ni issue ya kitu kimoja tu ingekuwa inajadilika, lakini kila kitu baada ya dakika 10 Ngoma alikuwa hakuna kitu ambacho alikuwa anakifanya kwa usahihi.
Yaani kila kitu alikuwa hafanyi sahihi.
Alikuwa hakabi vizuri kwenye kufanya recovering run, alikuwa ana jog tu, anawasindikiza wachezaji wa Yanga. Hata kwenye hiyo silaha yake ya kwamba akiwa na mali mguuni hapotezi mipira, Anwar angekuwa na takwimu miongoni mwa wachezaji ambao walipoteza mipira mingi kwenye ile mechi ni Ngoma. Kwa hiyo hata kupass, yes,
Wawili tu, Ngoma na Mudathir.
Eh?
unaona Muda na Ngoma ndio ambao walipoteza mipira mingi sana.
Ngoma na muda.
Kwa hiyo Ngoma kila mtu anajua uwezo wake wa kuupasi ule mpira, lakini baada ya dakika 10 15 kila pasi ilikuwa inapotea kwake. Kuna mipira mingi sana ambayo alikuwa anaporwa mguuni, alikuwa yupo very slow. Sasa kwenye mechi ya dabi mchezaji mkubwa kama yule hutegemei kuwa anafanya vitu kama vile. Plus pia Kanute, kila siku story kwake ni zile zile, anakosa chance, anakosa chance, anakosa chance.
Story ni hizo hizo.
Hizo hizo kwa Kanute. Kwenye eneo la kiungo mchezaji pekee ambaye kidogo alikuwa anawapa uhai Simba ni huyu Babacar Sarr.
Yeah.
At least yeye ulikuwa unaona kuna kazi anaifanya, anabaki na mabeki wake watatu, anaupasi ule mpira kwa usahihi, Atafanya recovering run, atakimbia, anaonyesha ile kujali. Lakini ukimuondoa huyo kwenye wale viungo watatu wa Simba wote walikuwa na game mbaya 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 sana.
Nasri.
Sports Arena.